They normally say a drawing man clinches at a throne. And this drawing man now is not a man, it was a drawing lady, the dictator Samia Suluhu. Samia Suluhu staged a war with the Gen Z of Tanzania. But guess what? From where I sit, the Gen Z of Tanzania has won that war. Why am I saying so? When it began, or rather when it begins, Gen Z of Tanzania organized a protest. In this protest, ilikuwa ziendane na siku ya kupiga kura. People were killed, protests were there, others were maimed. And after the election, with all sorts of killings, mayhem, and property destruction, the dictator decided to go head on with Gen Z. And he began with those who did TikTok's challenge. Do you remember him saying this?
Lakini jengine ni watoe hofu. Ni watoe hofu kwamba kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.
And now it turns to be a TikTok challenge, as you see.
Rais Samia, Rais Samia.
Ni watoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
Rais Samia.
Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
And it's decided to look for all these Gen Z, whoever participated in protest and those who did these challenges that I've just played for you. What did this dictator did? Akawafunga na akawashtaki na makosa ya uhaini. And in Tanzania, uhaini case just equivalent like treason. The minimum punishment for that is just to be jailed couple of years or rather decades in cell. The government of Suluhu went ahead to even put under 18 children under the bar, like 13 years, for the sake of containing or rather dealing with those who caused protest. The internet went uproar, and people from neighboring countries as far as Nigeria, they start to do the same challenge, calling out Samia Suluhu to release those detained due to the political persecution. And now, Samia Suluhu faced ignoring. During the SADC meeting, which was chaired by Ramaphosa, the president of South Africa, the president of South Africa mentioned all the presidents that were in that meeting. But for the shock of many, the dictator of Tanzania were not mentioned, or she was not mentioned. And now that rattled him. And it forced his deputy president, or rather naibu wa rais kule Tanzania, to write a statement akisema Tanzania ni nchi huru na biashara zimerudi in normalcy ama kawaida.
Alafu sasa United Nations decided also to go berserk on Samia. They wanted real investigation to the cases of this Gen Z. As late yesterday, Samia Suluhu bowed to that pressure. Listen to this.
Kuna wakati vijana hufuata mkumbo wa uhalifu kwa ushabiki. Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavielekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao.
Meaning, the dictator is now going to review the cases of those Gen Z that she put under the bar. And I was surprised. Why was she quoting a Bible, a verse? Surely, that is beyond explanation. This lady is shrewd. She cannot even though I cannot judge, but to give us a reference of Luke, saying that Mungu aliwaambia, Yesu aliwaambia, tumewasamea kwa maana hawajui watendalo. Vijana wa Tanzania wamesamehewa makosa yao ya uhaini kwa sababu hawakujua kile walichokuwa wakitenda. Na yale maafa ambayo yametendeka Tanzania, yule mama, ile familia, yule mzazi ambaye amepoteza mtoto kwa ajili ya polisi wako waliokuwa wakitembea kwa manyumba kwenda kuua watu. Ripoti ziko kwenye mitandao, ilikuwa ikisemekana we ni kijana wa kiume ukitokelezea nje kwa hizo manyumba ulikuwa unapigwa risasi na kuachwa pale pale. Wale je? And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.